Kutawala. Ninakuinua Bwana kwa ajili ya mtumishi wako, tayari Bwana kulinena neno lako, e Bwana. Neema yako kutoka mbinguni, e Mungu, ikapate kuwa juu yake. Nasi Mungu tuko tayari kulisikia neno lako, e Bwana. Mtumie kama chombo chako tu, e Mfalme, ili Bwana kanene nasi kwa jina la Baba, la Mwana na la Mtakatifu. Tumeomba na kumbariki. Amen. Ongeza jino kidogo. Ongeza jino kwa mtumishi wa Mungu.
Si.
Na lolote akilowaambia fanyeni.
Tukae. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nimerudi tena. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ana mpango mzuri kwa ajili ya maisha ya kila mmoja wetu. Wacha kuna kawimbo kidogo katenzi kanasema, cha kutumaini sina yake Bwana, cha kutumaini sina ila damu yake Bwana, sina wema wa kutosha, damu zake usi. Oh, kwake Yesu nasimama, ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba. Oh, ndiye mwamba ni salama, salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Bwana Yesu asifiwe. Huo wimbo huo unanipatia nguvu, maana katika dunia hii kuna watu wamekuwa na mategemeo yao huko nje, lakini wimbo unasema mimi sina cha kutumaini ila damu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Watu wamekuwa na mizimu yao wanaitumainia, wamekuwa na mambo tofauti wanatumainia, yani wameweka mambo yao pale. Wakisikia mwili unauma wako mbio pale, wakisikia wamesumbuka wanakimbilia pale, lakini sisi tuna kimbilio ndani ya damu ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Hata wewe pia weka tumaini yako kwa Yesu. Mambo ya dunia yatakushinda. Wazee walikuwako yakawashinda, hata wewe ukiyatumaini yatakushinda, lakini weka tumaini lako katika Bwana utashinda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hivi tulivyo hapa, mama yetu pale amelala, lakini hatuna hofu wala hatuna mashaka, kwa sababu Biblia lenyewe linasema tusifadhaike ama tusihuzunike kama watu wasio na tumaini. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tunakuwa na tumaini, na mwenye tumaini ana malengo, kuna mahali tunaelekea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mmoja wetu anapoondoka tunajua ametutangulia tu, lakini kuna wakati tutakutana naye. Bwana Yesu asifiwe. Ni wewe kutia nguvu, kutia bidii. Hautakutana naye ukitembea vile unatembea. Lazima ujiweke, ujiunganishe na Yesu ili uweze kukutana naye. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Basi sikuwa nimejiandaa kunena mchana wa leo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nilipofika hapa, Papa Mata. Nilipofika hapa, usione kuchelewa, utaenda nyumbani sasa hivi. Kachelewa mtu ha. Bwana Yesu asifiwe. Kana kuchelewa mtu. Hata yari yekadzire idzenda kuko chali sisi uno yuha haya yeidzenda hendani ko.
Bwana asifiwe. Yukwenda hendani yeko mwanawe si unaye na manya kuna mtu ambaye lazima rero aabudiwe kwanza, manjine baadaye. Bwana asifiwe. Sasa nikaambiwa nitoe ujumbe leo. Bwana Yesu asifiwe. Nikakaa pale nikaangalia, nikafikiria, nikawa nimeweka ujumbe wangu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ujumbe mwingine ukanijia. Bwana Yesu asifiwe. Tofauti na ule nilikuwa nimewaza. Bwana Yesu asifiwe. Uliponijia nikatoka nje kidogo kuthibitisha. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nimeenda kuthibitisha kama huo kweli ndio ujumbe wa leo. Bwana Yesu asifiwe. Na nikaambiwa huo unafaa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo niko na ujumbe kwa ufupi, sidhani kwamba utalala na uchilala bekurizichi, maana muda mfupi tu uende nyumbani. Chikala undenda. Bwana asifiwe. Chikala kundenda hunda baki hosi ha. Bwana asifiwe. Tunataka tuongee kutoka kwa Biblia. Tunachukua mtu fulani pale anaitwa Ayubu. Tunataka tunene habari za Ayubu. Bwana Yesu asifiwe. Nataka yule msomaji mzuri atayarishe Biblia katika kitabu cha Ayubu. Kuna mambo hapo tutasoma kidogo, tutembee, alafu tuachane. Bwana Yesu asifiwe. Kila mmoja akisikia Ayubu tunajua kwamba alikuwa mtu aliyeshikwa na majipu, akateseka, akawa mgonjwa sana, akahangaika. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio ujumbe unapata. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Historia yake alikuwa kama mtu amefika pale Ayubu 1. Kuna mtu hapo?
Amen.
Ayubu 1:1 mpaka 3.
Kitabu cha Ayubu 1 kuanzia 1. Palikuwa na mtu katika nchi ya Usi, jina lake alikuwa akiitwa Ayubu. Mtu huyo alikuwa mkamilifu na mwelekevu, ni mmoja aliyemcha Mungu na kuepukana na uovu. Kisha walizaliwa kwake wana 7 na binti 3. Bali mali yake nayo yalikuwa ni kondoo 7,000 na ngamia 3,000 na jozi za ng'ombe 500 na punda wake 500 na watu wa nyumbani wengi sana. Basi hivi mtu huyo alikuwa ni mkuu sana kuliko watu wote wa upande wa mashariki.
13 mpaka 22.
Ilitukia siku moja hao wanawe na binti zake walipokuwa wakila na kunywa divai katika nyumba ya ndugu yao mkubwa, mjumbe akamfikilia Ayubu na kumwambia, hao ng'ombe walikuwa wakilima na punda walikuwa wakilisha karibu nao. Mara Waseba wakawashambulia, wakawachukua wakaenda nao. Naam, wamewaua hao watumishi kwa makali ya upanga. Mimi peke yangu nimepona, mimi tu kukuletea habari. Huyo alipokuwa akali akinena, akatokea na mwingine na kusema, moto wa Mungu umeanguka kutoka mbinguni na kuwateketeza kondoo na wale watumishi na kuwaangamiza. Mimi peke yangu nimepona, mimi tu kukuletea habari. Huyo alipokuwa akali akinena, akatokea na mwingine na kusema, Wakaldayo walifanya vikosi vitatu, wakawaangukia ngamia, wakaenda nao. Naam, wamewaua wale watumishi kwa makali ya upanga. Mimi peke yangu nimepona, mimi tu kukuletea habari. Huyo alipokuwa akali akinena, akatokea na mwingine na kusema, wanao na binti zako walikuwa wakila na kunywa divai katika nyumba ya ndugu yao mkubwa. Mara tazama, upepo wenye nguvu ukatoka pande za jangwani, ukaipiga hiyo nyumba pembe zake nne, Nayo ikawaangukia hao vijana, nao wamekufa, na mimi peke yangu nimepona, mimi tu kukuletea habari. Ndipo Ayubu akainuka akalirarua joho lake, kisha akanyoa kichwa chake na kuanguka chini na kusujudia. Akasema, mimi nalitoka tumboni mwa mama yangu nili uchi, nami nitarudi tena huko uchi vile vile. Bwana alitoa na Bwana ametwaa, jina la Bwana na libarikiwe. Katika mambo hayo yote Ayubu hakufanya dhambi wala hakumwazia Mungu kwa upumbavu.
Sawa. 19, 25 na 26. Ayubu 19, 25, 26.
19:25. Lakini mimi najua ya kuwa mteteaji wangu yu hai, na ya kuwa hatimaye atasimama juu ya nchi. Na baada ya ngozi yangu kuharibiwa hivi, lakini pasipokuwa na mwili wangu nitamwona Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa lililobaki ni wewe kunisikiliza. Bwana Yesu asifiwe. Naweza ukafunga hiyo Biblia yako ukaweka vizuri ili tutembee pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunaongea habari za Ayubu. Ayubu alikuwa, Biblia linamtafsiri kama alikuwa mkamilifu na mwelekevu mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hakuwa mtu wa kawaida hivi hivi. Alikuwa mtu ambaye Biblia yenyewe Mungu anamchukulia kwamba ni mtu mwelekevu na aliyetenda haki. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama Mungu ameambiwa atoe recommendation yako leo, anaweza semaje? Bwana Yesu asifiwe. Leo Mungu aseme, Manase, nataka niandike habari zako, zitaanzaje? Bwana Yesu asifiwe. Zitaanzaje habari zangu? Za Ayubu zilianza kwamba Ayubu alikuwa mkamilifu na mwelekevu mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ndio Biblia ukiangalia hiyo historia itakwambia kwamba shetani kuna wakati alikuwa akipita pita hapa duniani akiangalia, akamwona Ayubu mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Akamwambia Mungu, huyu mtu unamtendekeza wewe, maana umempatia mali, watoto wazuri, umempatia kila anachohitaji, ndiposa anakufuata, anakushikilia kabisa. Mungu akamwambia, si hivyo, mimi namwamini, ni mwelekevu na mnyenyekevu mbele yangu. Nimekupatia ruhusa, gusa mwili wake, lakini usiguse roho. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Ibilisi akashuka akamletea matatizo Ayubu. Biblia inasema akashikwa na majipu mwili mzima. Bwana Yesu asifiwe. Mkewe akamwambia baada ya kuchoka kumuguza, anataka afe. Bwana Yesu asifiwe. Anamwambia Ayubu, simuasi Mungu kufe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hakuandikwa pale mbele baada ya kufa ilikuwa apate nini huyu bibi Ayubu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nafikiri alikuwa anataka zile mali. Ni mimi, haikuandikwa hapo. Bwana Yesu asifiwe. Hapa haikuandikwa, lakini wewe ukifikiria hivi ni nini? Bwanako amejaa mali, kila kitu, akitoka akisema hata kama ni mgonjwa, lakini akiita mfanyikazi anakuja, akimtuma anaenda. Bwana Yesu asifiwe. Ni mgonjwa lakini akisema vinafanywa, maana ni tajiri, ana mali. Leo hii anakwambia mkufuru ufe. Bwana Yesu asifiwe. Kulikuwa kuna agenda tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Ayubu akamtambua akamwambia, mbona unataka kuwa kama wale wanawake wajinga? Maana alijua hata nikimkufuru Mungu nikifa, baada ya kufa naenda wapi? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Biblia tumesoma imetuambia kwamba Ayubu akapitia wakati mgumu sana. Kule ambako hatukusoma hayo majibu, lakini ikafikia wakati Biblia inamtaja Ayubu, inamuelezea Ayubu kwamba alikuwa mtu tajiri.
Alikuwa na ng'ombe jozi za kuhesabu, si ng'ombe 10, 100, hapana. Alikuwa na ng'ombe nyingi, kondoo wengi, mbuzi wengi, watoto 10, kila kitu, wingamia wengi wengi, kila kitu wengi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini licha kwamba alikuwa na mali nyingi, bado alikuwa mwelekevu katika Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hakuchanganywa na ile mali aliyokuwa nayo, hakuzungushwa na ile mali aliyokuwa nayo, lakini alijua katika hii mali, lakini mimi najua ya kwamba mteteaji wangu yu hai. Bwana Yesu asifiwe. Akakaa pale anaugua. Biblia inasema alipopata hiyo, marafiki zake wakaja. Marafiki kama wale unaojua wale wako, wakasikia Ayubu kimeumana, hawezi hata kutoka kwa nyumba, hatoki. Bwana Yesu asifiwe. Wale waandishi wa habari ambao hawatumwi huwa wanapeleka habari. Wewe kama unaugua, kuna waandishi ambao hawaandiki lakini maalum kwa kupeleka habari. Wamewaambia wakaambiwa hata kombo la nyumbani kombola. Bwana Yesu asifiwe. Ye mchewe naye tadzuziwe mwagoba hukane Mulungu kafa. Bekasikira yubirira were salafu chirahuni. Bwana asifiwe. Vefika kwa Ayubu. Bwana Yesu asifiwe. Marafiki wakaja wakamwangalia wakasema labda analipwa, ni mabaya aliyatenda, yale mabovu aliyotenda analipwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wanaongea na mtu ambaye Mungu mwenyewe anamjua. Yuko pale kitandani anaugua, lakini Mungu anamrecommend kwamba huyu ni mkamilifu na mwelekevu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Watu wananena mambo yao, lakini habari za Mungu zinasema ni mkamilifu na mwelekevu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio nimekwambia akija leo kwako ataandika nini? Isomwe na watu. Watu nao wapate habari zako. Mungu aliandika, wataandika nini? Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema Ayubu akapitia hali ngumu sana. Ikafikia wakati Biblia inasema akararua mavazi yake, akavaa magunia, akaenda mbele za Bwana. Akamwambia, mimi nalikuja hapa uchi na nitarudi uchi. Mali yote nilikuja nilipewa hapa na wewe, na nitarudi nitaiacha hapa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani alikuwa amejirudia, ametambua jambo moja ya kwamba kwa vile nilikuja ndivyo nitakavyorudi. Bwana Yesu asifiwe. Watu walikuwa wamemhangaisha na mali, lakini akajua kwamba mali hii nilikuja hapa nikazaliwa kama mtoto, nikakua, nikaitafuta, nikaipata, na nikiondoka sitazikwa hata na ng'ombe moja. Bwana Yesu asifiwe. Akasema nitawacha mali yote hapa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nalikuja uchi na nitarudi uchi. Baada ya habari zote zimekuja, amepitia wakati mgumu, mwili wake umeharibiwa, shetani amempiga, ibilisi amemtatiza, mkewe amemwacha. Sijui kama alikuwa yuko wapi wakati huu, maana alikuwa amejaribu kumwambia mkufuru Mungu wako ukufe, hakufanya hivyo. Sasa sijui wakati huu Ayubu, bibi Ayubu alikuwa wapi, siwezi nikaeleza, maana tayari ni kama alikuwa amezozana pale nyumbani, hawakuwa wanaelewana. Bwana Yesu asifiwe. Wamezozana, hawaelewani. Lakini Ayubu mambo yamekuwa magumu, watoto wote 7 wakawa kule kwa ndugu yao. Ukisoma Biblia inasema walikuwa watoto 7, watoto 7 wa kiume, watatu wa kike, kwa watoto 10. Na Biblia inaandika kwamba walikuwa wakienda kwa huyu wakifanya sherehe, baada ya huyu wanaenda kwa yule mwingine. Lakini wakati huyu nilipokutana kale kwa ndugu yao mkubwa, Biblia inasema Ile nyumba ikaanguka, wakafa wote. Bwana Yesu asifiwe. Alipokuwa huyo bado ananena, Biblia inasema katoka na mwingine akaleta habari ya jozi ya kondoo likuwa kule malishoni, limepigwa likabebwa, Ayubu akapokea. Bwana Yesu asifiwe. Alipokuwa hapo anaendelea kunena, kukatokea na mwingine akaleta habari ya ngamia kwamba pia zimeenda. Kukatokea na mwingine tena akaleta habari ya mbuzi kwamba pia zimeibwa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani Ayubu baada ya kuhangaika, baada ya mwili wake kuharibiwa, Biblia inasema kwamba anaendelea kupokea habari mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Habari zinazomfikia Ayubu si habari ya kumtia moyo, lakini ni habari za kumvunja moyo. Bwana Yesu asifiwe. Hata mchana wale wanataka kukwambia hivi, wachana na hizo habari ambazo wanadamu wanakuletea. Ni habari za kukuvunja moyo, lakini mtegemee Bwana. Mwambie Bwana kama vile Ayubu alisema ya kwamba ninajua ya kwamba mteteaji wangu yu hai na siku moja atasimama juu ya nchi. Bwana Yesu asifiwe. Lazima uwe na mpangilio. Ukiwa katika Bwana lazima uwe na mpangilio. Bwana Yesu asifiwe. Unakuwa na mpango maalum ambao Bwana anakupa. Wacha kutembea holela hivi hivi, wakati wa kutembea namna hiyo umeisha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unasikia habari mbaya, habari za kuvunja moyo. Baada ya kufanya jambo, watu unafikiria wangekupatia asante, lakini linalokuja ni dhihaka. Bwana Yesu asifiwe. Yale uliyatenda ukifikiria kwamba baada ya kumaliza kufanya hili basi watu watafurahika, lakini baada ya kufurahika wamekuja wakikuudhi zaidi. Habari mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Habari mbaya Ayubu alipokea, si wewe tu unaanza. Habari mbaya Ayubu alipokea, watoto wake wote walikufa siku moja. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mali aliyoitafuta kwa miaka mingi ilipotea kwa siku moja. Habari mbaya. Yaani hakuna wakati alikuwa amevunjika moyo. Alikuwa awe naye wakati huo, labda angekuwa bibi yake, lakini tayari alikuwa tayari ametangulia kumvunja moyo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini jambo moja, kwa vile Mungu alikuwa amemjua Ayubu, alijua kwamba Ayubu hata iweje hataniacha. Akasema huyu namjua ni mkamilifu na mwelekevu, anaenenda sawa sawa na maneno yangu. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa baada ya kupokea habari zote za kuvunjwa moyo, habari ambazo zingemfanya akachanganyikiwa, lakini baada ya kuchanganyikiwa ama kabla hajafanya lolote lile, Biblia inasema akararua mavazi yake akamrudia Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya wewe kupata hayo unayoyapata, je, unarudi wapi? Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo ambayo unapitia, lakini je, baada ya hayo mambo kukufikia, kuna jambo gani unafanya ili uweze kupokea uponyaji wako? Je, kuna nini ambacho hufanya? Kuna jambo ambalo unahitajika kufanya, si kulia. Wewe ukipata matatizo unalia, lakini si jibu. Bwana Yesu asifiwe. Ukipatwa na matatizo unamwambia jirani, lakini hilo si jibu. Bwana Yesu asifiwe. Jibu ni kwamba uvae magunia, umrudie Bwana na utambue ya kwamba Bwana, kama Ayubu alivyojua ya kwamba hata kama mali yote imepotea, lakini nina hakika ya kwamba ninajua ya kwamba mteteaji wangu yu hai na siku moja atasimama juu ya nchi. Bwana Yesu asifiwe. Wewe mtambue kwamba mteteaji wako yu hai. Ukishambua kwamba mteteaji wako yu hai, hakuna jambo litakalokutisha, hakuna jambo litakalokuvunja moyo. Hata habari za kuvunja moyo zinapokuja, utakaa simama, utasimama, utakuwa imara. Bwana Yesu asifiwe. Wachana na watu wanaokuvunja moyo. Ninaongea habari za kuvunjwa moyo. Bwana Yesu asifiwe. Sitaki uvunjwe moyo na mtu yoyote. Hata wewe jirani yako kama anahusika kukuvunja moyo, wachana naye. Bwana Yesu asifiwe. Achana. Biblia inasema hata kama mkono mmoja utakusababisha ukose kuingia mbinguni, afadhali ukate uingie nusu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo jirani yako kama anakusababishia fedheha katika neno la Bwana, wachana naye. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ili utafute pale unataka kuingia. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mahali jamani tunatafuta kuifika. Kuna mahali tunatafuta kufika. Bwana Yesu asifiwe. Na hapa mahali hapatafikwa tu hivi hivi. Ni lazima tuwe na mpangilio. Bwana Yesu asifiwe. Hapa mahali kuna procedure. Ukienda Safaricom wanakwambia nini na nini kufuatiliwa, sheria na masharti hapa kwa Safaricom. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia mbinguni kuna mbinu za kufuatwa ndio tuingie huko. Bwana Yesu asifiwe. Na kila siku tunakuja tunanena habari za Mungu, tunasoma Biblia kukuambia habari vile zilitendeka. Bwana Yesu asifiwe. Tunajaribu kukutia nguvu, tunajaribu kukutia moyo, ili unapopitia hali fulani ujitie moyo na wewe ukae kama fulani kwa Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wengi walipitia hali ngumu, lakini kwa sababu walikuwa na Bwana wakapita salama. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hata wewe hiyo hali unaopitia, kuna jambo Mungu anataka kutenda. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tuwe na imani. Tumeomba kwa ajili ya Massimo asikii vizuri, lakini inakutegemea wewe. Je, unaamini hayo maombi umeomba? Hayo maombi umeomba umeyaamini? Bwana Yesu asifiwe. Hizo ni habari za kuvunja moyo. Bwana Yesu asifiwe. Nasi tumeona kwamba zimepatikana mpango. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya habari za kuvunja moyo zilipokuja hapa kwamba Massimo ana tatizo, lazima Bwana ametoa na mpangilio maalum. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna kuvunjwa moyo. Usikubali kuvunjika moyo. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna kuvunjika moyo. Tunajipa moyo, tunasonga mbele. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo Ayubu akasema, akavua nguo zake, akavaa magunia, akaenda mbele za Bwana, akamwambia Bwana, nalikuja uchi na nitarudi uchi. Bwana Yesu asifiwe. Nasi tumekuja hapa tukasema, japo Massimo kule aliko ni mgonjwa, lakini sisi tumekuja na tutarudi nyumbani tukingojea habari za kwamba Massimo amepona. Bwana Yesu asifiwe. Tunangoja habari ya muujiza ambao Bwana ameufanya. Maana baada ya kupata habari mbaya tumechukua hatua. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kupata habari mbaya lazima uchukue hatua, ili hatua ikusongeze mbele, ili hatua ikupatie jawabu lako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kulia si jawabu. Unataka kuonewa huruma na wanadamu. Mungu haoni huruma. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hatishiwi machozi yako. Mungu anaangalia haki. Bwana Yesu asifiwe. Ukifikiria kwamba Mungu akikuangalia unalia atakuhurumia, sahau. Anaenda kwa mpango. Sheria na masharti mbinguni pia kufuatiliwa. Bwana Yesu asifiwe. Kama amesema uwe mtakatifu kutane naye, huwezi kutana naye kama si mtakatifu. Kwa hivyo tafuta utakatifu ukutane na Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna shortcut. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna. Lazima tukae kwa mpango wa Mungu sawa sawa. Tunaenenda kwa ule mpangilio. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Habari za kuvunjwa moyo. Hata sasa mission wanavunjwa moyo. Bwana Yesu asifiwe. Tumesema tuwe hapa makanisa yote, lakini naona ni Malindi na hapa tu tumekuja. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nataka kuambia wachungaji, hakuna kuvunjwa moyo hapa. Tunasonga mbele. Bwana Yesu asifiwe. Lile ambalo Mungu amesema tuje tutende, tutafanya, na wale watakao kuja watatusikiliza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna kuvunjwa moyo. Tunatembea na Bwana. Kama sisi tuko katika Bwana, Biblia inasema roho Itii roho. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tumekuja katika roho kwa ajili ya mambo ya Mungu. Kwa hivyo tutafanya kadri ya vile Mungu atakavyotuongoza. Usiseme mission itaanguka, inaendelea mbele. Bwana Yesu asifiwe. Na pengo likitokea, Mungu yuko pale tayari kujaza pengo hilo. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mpango wa Mungu ambao utaharibika, kila jambo itakuwa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna kuhangaika. Usiseme eti fulani mbona hakuja. Yesu amekuja. Bwana Yesu asifiwe. Tukiwa na Mungu, tukiwa na Yesu hapa, yote inakuwa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Malindi na Nigombe tuko hapa. Mimi ni nusu Malindi, nusu Nigombe. Bwana Yesu asifiwe. Kazi inaendelea. Kama wanataka ifeli, haitafeli hii. Tumesimama kidete na Bwana, tusonge mbele. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo yule anayevuta watu nyuma, tutamripoti kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Tuko na baba yetu ambaye tukimwambia habari zake atashughulikiwa. Hakuna kufutana makoti nyuma. Tunataka tuende mbele. Miaka ile ya zamani iliyoliwa na nzige, tunutu na hao wengine, yote inarudishwa mwaka huu. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna kupoteza chochote. Miaka ile yote ulioharibikiwa, Bwana anasema anataka kuirudisha mwaka huu. Kabla tufike Disemba, anataka arudishe hiyo afya yako ambayo pia shetani ameiba. Bwana Yesu asifiwe. Ile mambo yako ambayo yameharibika, ile mambo ambayo ibilisi ameyaiba kayaharibu, Biblia inasema kwamba anataka akurudishie. Bwana Yesu asifiwe. Ni mwaka wa kurudishiwa. Sasa fanya bidii, miezi bado kidogo. Lakini je, unaweza ukarudishiwa? Je, unaweza ukapata hizo haki zako zilizokupotea? Miaka, mwezi imeenda, mwaka ni wa kurudishiwa huu. Miaka yote iliyoliwa na nzige, tunutu inaenda kurudishwa. Je, uko tayari kurudishiwa miaka yako? Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati ambao wewe mwenyewe ni ujitoe useme, nimekataa kuibiwa, nimekataa kunyanyaswa, nimekataa kuonewa, nataka haki zangu, nataka nirudishiwe. Ni mwaka wa kurudishiwa. Bwana Yesu asifiwe. Afya yako ibilisi ameichezea mpaka umesema ugonjwa huu ni wangu, lakini Yesu anasema leo anataka kurudishie afya yako. Uko tayari? Bwana Yesu asifiwe. Ni mwaka wa kurudishiwa haki zako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ujue kwamba kuna siku mteteaji wako atasimama juu ya nchi. Bwana Yesu asifiwe. Ayubu alikuwa anamaanisha nini? Ayubu alikuwa anasema hata nikifa leo, lakini kuna siku ambayo nitakutana na Bwana tena atakaposimama hapa. Bwana Yesu asifiwe. Maana alikuwa na habari ya kwamba Yesu alienda, lakini yuaja upesi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hata mwili wangu huu ujapoharibika hivi, mwili huu ujapoharibika hivi, ninajua nitamwona amesimama juu ya nchi. Si kwa mwili huu uharibikao, lakini nitakuwa nimevikwa mwili mpya usioharibika. Bwana Yesu asifiwe. Maneno ya mtu aliyekuwa akitembea na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Maneno ya mtu ambaye alikuwa anaelewa kutembea na Mungu. Mpaka Biblia inamsema kwamba mwelekevu, mnyenyekevu. Ibilisi anapewa ruhusa gusa, lakini uacha kugusa moyo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wewe unapoguswa mwili, roho haijaguswa, unapeana mwenyewe roho. Bwana Yesu asifiwe. Umeguswa tu chocha la chakanda chenye belo lukombe pale talung'oke vyosikiravyo behaho karo kamba mekadama hatu fulani omurutu twachikuhaka kwisha unenda kukwala tu udzimpa mwenye yani amegusa mwili unampa roho. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni kuchanganyikiwa. Watu wa Mungu wamechanganyikiwa, wamekorogeka. Ndiposa unatoka kwa kanisa unaenda kwa mwombezi cha Simba. Ukisikia mambo haiwi kwa mwombezi Chivara, mambo haiwi Bungu kwa mwombezi. Kwani waombezi wanatoka wapi? Wametoka mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Huyo mwombezi wako kanisa lake ni gani? Bwana Yesu asifiwe. Huyo mwombezi wako hana kanisa, anasema na madhabahu yake pale nyumbani.
Yesu asifiwe. Huyo mwombezi madhabahu yake anasema yako pale nyumbani. Sasa Biblia ilivyosema tusikose kukusanyika kama ilivyo desturi ya wengine, alikuwa hakuna akili. Bwana Yesu asifiwe. Tusikose kukusanyika kama ilivyo desturi ya wengine. Mbona wewe hukusanyiki? Bwana Yesu asifiwe. Na unatuambia wewe ni mwombezi. Tunachanganyikiwa watu wa Mungu. Biblia halina .com. Biblia halina kisasa. Biblia neno linasema ni ile la jana, leo na milele. Halibadiliki. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kama zamani hakukuwa na waombezi, wachungaji ndio walikuwa wakiomba, hata leo ni wachungaji waombe. Bwana Yesu asifiwe. Hata leo kanisani ni watu waombe, si waombezi huko nje. Hata kesho tujapoondoka hapa bado watu waombe kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Maana ni yeye yule jana, leo na hata milele. Alikuwepo, yupo na atakuwako. Bwana Yesu asifiwe. Mpango wake haubadilishwi. Lakini wanadamu tumejidai na elimu nyingi, tukisema mimi ni mwombezi. Kinachonishangaza na waombezi, huwa nawaona kule Malindi. Wewe hawataki kujua eti umeokoka ama la, hapana. Bora umeenda pale na kisema ulete pesa ulete. Kuokoka ni kwako huko. Hataki kujua. Lakini anasema na kuombea upone. Sijui upone uende ukafanye nini na huo uzima. Bwana Yesu asifiwe. Mungu pia ana mpango, ukiombewa nataka upone ili uendeleze kazi fulani katika ufalme wake. Bwana Yesu asifiwe. Wachana na kupona na kurudi kule. Bwana Yesu asifiwe. Katika kitabu cha Zaburi, sikumbuki vizuri, Biblia inasema kumbuka yale ya kale aliyokutendea Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Yale ya zamani aliyokufanyia Bwana, yakumbuke yale. Kama ni kupona, hebu kumbuka vile Bwana alikuponya. Alafu kama leo unaugua, ukikumbuka ile anakutoa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini umeponywa, umesahau. Mpaka leo unabembelezwa kuingia kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Leo wachungaji wanakupigia simu, mzee pole, mbona leo kamudzire? Huzikala huzenda habundacho kidogo, hadzikala hafewa, lakini ukakala huzifikao kidogo kuomboleza na sena. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati ule ulipoponywa, hao hawakuja kuomboleza na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu jielewe. Biblia inasema kumbuka lile la kale alokufanyia Bwana ili akutoe leo. Bwana Yesu asifiwe. Yaani Mungu alikutendea jambo ili liwe kumbukumbu, wewe unasahau. Hata Mungu hapendi mtu anayesahau. Ndipo sasa anasema kumbuka. Wewe ukitendewa unasahau, Mungu hapendi. Ndipo sasa anakurudisha anakuambia kumbuka lile alikutendea hapo zamani. Kuna jambo ambalo Bwana alikutendea ambalo ukilikumbuka hilo, hata ujapopita katika mambo magumu, linakupatia moyo, unatoka kwa hili. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wachana kutia maanani habari mbaya. Habari mbaya wacha zije, lakini hata zinapokuja sisi tuko tayari hapa na mpango maalum. Bwana Yesu asifiwe. Yeye mletaji wa habari mbaya wacha akuje alete hizo habari mbaya, lakini na sisi hapa tumejipanga, tuko na mpango mahususi kabisa wa kukutana na hizo habari mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Kama Ayubu vile alipambana nazo akabadilisha mavazi. Alikuwa na mavazi fulani alikuwa amevaa, alikuwa ni mgonjwa, ana majipu, lakini kulikuwa kuna mavazi alikuwa yuko nayo, lakini Biblia inasema kayatoa yale, akavaa magunia, yani akashuka chini, akanyenyekea mbele za Bwana, akamwambia Mungu, nalikuja uchi na nitarudi uchi, na siku moja ninajua ya kwamba wewe uko hai na nitakutana na wewe umesimama juu ya nchi. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tukubali kumtarajia Bwana atakaposimama juu ya nchi, tuwe pamoja naye.
Bwana Yesu asifiwe. Wachana kuangalia matatizo unayopitia, wachana kuangalia hizo mambo unazopitia, wachana kuangalia yale mambo yanayotendeka katika dunia hii. Wewe mwangalie Bwana tu, angalia mpango wa Bwana ili anaposimama juu ya nchi tuweze kukutana naye. Wimbo umesema hapa, bahati mbaya wakati ule wa hukumu, siku ile ya mwisho, bahati mbaya tukukute pale motoni. Bwana Yesu asifiwe. Itakuwa ni fedheha kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Ona, tumekuwa hapa, tumeimba pamoja, tumehubiri pamoja, tumepikwa pamoja, tumekuwa pamoja, alafu tunasema bahati mbaya. Wacha hiyo bahati mbaya isikupate. Bwana Yesu asifiwe. Tunataka sote tusafiri tuingie pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna uzima wa milele, wacha tukaurithi pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Siongei mambo haya pengine ukasema kwani yeye anafikiria anaenda. La, sisemi hivyo, lakini nakupatia moyo ya kwamba kuna mahali tunaenenda, na hapo mahali tunapofika, sisemi ili niende na mke wangu, sisemi ili niende na dada yangu, sisemi ili nitasafiri na dada yangu ama na mtoto wangu, naweza nikapenya peke yangu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kila mmoja kwa bidii yake ataingia pale. Bwana Yesu asifiwe. Wachana huyo jirani yako, wachana huyo rafiki yako, wachana huyo mzazi wako, wachana hata na mtoto wako. Haya mambo ya Mungu yanaenenda kama wewe binafsi. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema anatazama moyo, hatazami mwili wako, hatazami nje vile ulivyo, hatazami sura yako unakaa vipi, haangalii kwamba una sura ya kusononeka, hatazami hiyo. Lakini Biblia inasema anatazama moyo, maana moyo ndio wewe. Bwana Yesu asifiwe. Moyo ndio wewe mwenyewe. Sisi tunakuangalia hiyo frame yako, tunakuangalia kwa nje, lakini hiyo nje sio wewe, sio nje, sio wewe, ndani ndio wewe, ndiko Mungu anakoshughulikia huko. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anashughulika na huko ndani, yaani Mungu anadili na wewe, wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Wacha sisi wanadamu tuangalie kwa mwili wako huu, tuangalie kwa macho yako. Tunakuangalia unasema una sura ya kutabasamu, unaonekana una sura ya mbuzi. Wengine wanasema hivyo, sura ya mbuzi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu haangalii sura ya mbuzi, sura ya tabasamu, anaangalia moyo. Bwana Yesu asifiwe. Je, moyo wako unakubalika mbele za Bwana? Je, moyo wako Mungu anaukubali? Je, umetoka katika hayo mambo yako? Umetoka katika hayo mambo yanasumbua jamii yako? Toka huko urudi kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Toka haraka ukimbilie Bwana. Wakati umeisha, wakati ni sasa, hakuna kesho, wakati ni sasa. Utoke hapo uje kwa Bwana, ubadilishwe maisha yako. Asanteni, Mungu awabariki sana.
Haleluya. Hasa matso ganang'ala sasa ng'a. Napewa nuru ya kutosha kabisa ya matso. Lamuka yumarigisa lamuka. Yenga. Ye wakukulaza yutsuka kare mana kagoma ye huduma ye goma. Anakusanya kare mafaili gakwakwe zimarigisa. Aliko Yesu. Yenga. Matso. Haleluya. Aliko Yesu. Aliko Mulungu. Hata vivi hori hobona ba. Sikira kusikira kwa kure. Yaani ndio sauti mimi nasikira, yani inabola kwa kure sana. Haleluya. Sikala sikira msikira kwa kure sana. Maana zikala ufishwa kure. Kwa kukala ikuzitangazwa tu ya mtumishi wa Mulungu Pasho kwamba haya ni mara ya saba hii. Yeye kutamisha kazungu. Ni mara ya saba sasa.